Welcome, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV nakuletea vitu moto moto. Mambo ya kugawa Kenya. Tungegawa hii Kenya kitambo sana. Raila Amolo Odinga ndio muoga. Kama angekuwa Mjaluo original, kama Obote, kama angekuwa Jaluo original, kama Idi Amin Dada, kama angekuwa Mjaluo original, kama Riga, Southern Sudan, the first president, ingekuwa hii nchi tumegawa kitambo. Lakini ni Mjaluo muoga, Jaluo muoga, muoga, Raila ni muoga. Kama angekuwa kama Obote, ai, hiyo jinga ya kuiba kura ingeisha kitambo. Kama angekuwa kama Idi Amin Dada, hii mambo ya kuiba kura ingekuwa maisha. Kwa sababu gani? Hawa walikuwa ni simba ya Wajaka, simba wa Wajaluo Uganda. Hawa wameongoza Uganda vizuri sana na kichwa na kifua, na inatakikana kwa sababu huwezi kuwa. Hebu angalia hizo map mbili, hii map moja ya blue na yellow, hiyo ni wakati hii election iliisha. Hani kabila wengine wakiungana, Kikuyu na Wakale wakiungana wanashinda kura. Na wewe Mjaluo uungane na Mkamba, Mjaluo uungane na Mkamba, Mcoast, Mluya, bado ushindi kura, na umeungana na kabila tatu ambao ni wakubwa Kenya. Alafu kabila wawili peke yake wakiungana wanashinda kura. Ndio maana ukienda jeshi ni Kikuyu wamejaa na Wakale. Ukienda polisi Wakikuyu wamejaa na Wakale. Ukienda kwa kazi ya serikali Kikuyu wamejaa na Wakale. Ukienda kwa wale ambao wanapewa kazi ni Kikuyu na Wakale, ili kudhulumu nyinyi wananchi, hata ili ni kudhulumu nyinyi kabila zingine, hata kusabu watu, population ya watu wanaweka number 1 ni Kikuyu, number 3 ni Wakale au number 2 ni Wakale. Kwa sababu gani? Ili wanataka kuwaibia nyinyi, ili ni kuwaibia nyinyi. Lakini Kenya hakuna haki ya siasa, hakuna haki ya kupiga siasa, hakuna haki ya kuenda vote. So solution ambao tunaweza fanya, so wamekataa kufungua safa, so wamekataa, wanasema wameshinda, so wanasema koti ilisema wameshinda, so walisema watu walipiga kura ikasemekana wameshindwa, na wamekataa kufungua safa, wanasema walishinda. Kitu tunawaambia, wacha tugawe nchi. Si nyinyi wawili ukiungana unatosha kushinda kura? Hata nyinyi wawili ukiungana unatosha kutengeneza nchi yenyu. Simple like that. Wakikuyu na Wakale, tengeneza nchi yenyu. Kwa Rift Valley yote na Central ikuwe ni nchi yenyu. Na Northeastern chukweni. Hatutaki. Wacha sisi tuende Coast, tuende na Masai, tuende na Wakamba, tuende na Wakisii, tuende na Waluya, tuende na Wajaluo na tuende na Turkana. Kwa sababu unatuambia nyinyi wawili ukiungana unashinda. Si na Raila Amolo Odinga, mimi najua ukisema tugawe Kenya kuna wale watakusaliti. Kama utajua watakusaliti, afadhali waachane hao, ukuje tugawe tu Wajaluo Nation peke yake. Hizi kaunti zetu nne imetutosha kukuwa na nchi. Hata Rwanda na Burundi ni ndogo. Hizi kaunti zetu nne imewashinda hizo kaunti, imeshinda hata hizo Rwanda na Burundi, na nchi wanaendelea. Kwa sababu gani? Kama Kikuyu na Wakale wanaweza ungana na washinde kura, washinde hizi kabila zingine, washinde hata kabila tatu umeungana, hata wanne umeungana. Sasa kwa nini sasa unajipendekeza kwao? Sasa kwa nini unasema kuna haki ya kupiga kura? Hakuna haki, tugawe nchi, full stop, watu waheshimiane.